Nikwambie siku ya leo, wewe ambaye mtu wa Bwana unayenisikiliza, nikuambia ya kwamba kama vile tumesoma pale neno la Bwana katika hiki kitabu tumesoma ya Second Samuel 9, ya kwamba mfalme siku moja aliweza kusimama na akasema kuna mtu anataka kukumbuka, anaitwa Mefiboshethi. Na alikuwa na mashida sana, alikuwa anasumbuka sana, lakini Daudi akasema kuna mtu amesalia liweze kumtendea mema ya Bwana. Ikasemekana ndiyo yuko, lakini mwenye amebaki, yule ambaye amebaki ako na mashida na ni kilema wa mguu. Akasema huyo mtu niletewe. Na wakati Mefiboshethi aliletwa, neno la Bwana linatuambia ya kwamba Daudi akaongea na yeye akamuuliza, wewe ndiye Mefiboshethi? Akasema ndiyo mimi. Mfalme akasema ya kwamba kama ni wewe Mefiboshethi, sasa ninataka kuongea na wewe maneno mazuri, nikurudishie mashamba ya baba yako, nikurudishie mashamba na kila kitu. La maisha ya Mefiboshethi, maandiko inasema Mefiboshethi akawa na maisha mazuri na Mefiboshethi akamalizia vizuri. Limekuwa nikikuambia mtu wa Jehova, hata kama unapita kwa mashida, hata kama unapita kwa mambo magumu, hata kama unapitia kwa mambo mazito, limekuja nikuambie siku ya leo ya kwamba Jehova ataweza kusimama na wewe. Limekuja nikuambie Jehova atasimama na wewe, na Bwana atakukumbuka. Mtu wa Bwana atasimama na maisha yako, atasimama na wewe mtu wa Bwana, na ataweza kukukumbuka na ataweza kukubariki kupitia mashida. Sio kusema utamalizia hivyo. Kupita kwa mambo magumu sio kusema utamalizia hivyo. Kama Mefiboshethi alimalizia vizuri, Daudi akamwambia ya kwamba wewe utakaa kwa hii meza yangu na utakula chakula kwa meza yangu maisha yako yote. Na huyu Mefiboshethi akamalizia vizuri. Leo nimekuja nikuambie ya kwamba Jehova ataenda kusimama nawe. Bwana ataenda kusimama na wewe. Leo ninaambia Bwana ya kwamba kuna mtu amekuja, kuna mtu ako mahali, kuna mtu ako mahali, na huyo mtu ako mahali anasema Bwana nikumbuke. Leo nimekuja nikuambie Jehova atakukumbuka. Jehova ataenda kusimama nawe. Jehova atasimama na wewe kama vile alivyosimama na Mefiboshethi. Hata wewe leo hii ninakuambia ya kwamba maisha yako yatakuwa mazuri. Na nimekuja nikuambie kama Mefiboshethi alimalizia vizuri, hata wewe ambao unanisikia leo, nimekuja nikuambie ya kwamba hata wewe mtu wa Bwana utaweza kumalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Utamalizia vyema, utamalizia ukiwa umebarikiwa, utamalizia na maisha mazuri. Ya leo isikuvunje moyo. Mefiboshethi alikuwa na mashida, hata alipoletwa mbele ya Daudi anasema, umekuwa kwa nini unikumbuke mtu kama mimi? Anasema ninakaa kama mbwa ambaye amekufa. Alikuwa anajifananisha na mbwa imekufa, lakini huyo ndiye Mungu alikuwa anataka kujitukuza naye. Leo ninataka nikuambie mtu wa Jehova ya kwamba Jehova akali na mpango mzuri. Licha ya kwamba unapitia mapito mazito, licha ya kwamba unapitia mambo magumu, lakini Jehova atasimama pamoja nawe. Jehova atasimama na wewe, atakupa maisha mazuri kama vile alimpatia Mefiboshethi maisha mazuri. Hata wewe mtu wa Bwana, Jehova atakupatia maisha mazuri. Bwana atakukumbuka. Yeye ndiye anatoaga mtu kutoka zero anampandisha juu. Yeye ndiye anatoaga watu kutoka pale chini anawapandisha juu. Yeye ndiye anatoaga watu wake pale chini anawapandisha juu. Na ninasema siku ya leo kuna mtu ataenda kukumbukwa na Bwana. Kuna mtu Jehova ataenda kukumbuka. Kuna mtu Jehova ataenda kuinua maisha yake Kuna mtu Jehova ataenda kumu.